Imeweza kutanda katika mji wa Eldoret huku milio ya risasi ikisikika kila mahali. Kizaazaa hicho kimetokana na mvurugano kati ya wachuuzi na maafisa wa polisi. Wachuuzi wanalalamikia kunyanyaswa na serikali ya kaunti, na kwa hivi sasa tunaungana naye John Wanyama moja kwa moja atujuze mengi zaidi kutoka eneo hilo.
Naam, Lulu, ni kweli vurumai hii imetokea mwendo kama masaa mawili yaliyopita hivi. Barabara kadhaa zimeweza kufungwa na wachuuzi hawa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, hasa mji huu wa Eldoret. Vurumai hii imekuwa ikishuhudiwa miaka iliyopita. Lulu, utakumbuka kwamba mwaka jana watu wengi waliweza kujeruhiwa kwa kupigwa risasi wakati pale maafisa wa polisi walikuwa wakijaribu kutuliza vurumai hiyo, lakini hii leo tena imeanza. Walianza pale jana wakati maafisa wa kaunti tuliarifiwa kwamba waliingia kwa maduka, baadhi kwa maduka wakaweza kufunga wakidai kwamba maduka hayo yalikuwa yakiuza nguo za mitumba pale, na serikali ya kaunti inasema imeweka mikakati na sheria kwamba hakuna yeyote anayeruhusiwa kuuza nguo hizo hapa, bali waende mahali ambapo wameweza kutengewa maalum katika soko la West. Na leo wameweza kufunga maduka yao yote, wale wanaouza nguo mpya na zile nguo za mitumba wamefunga maduka yao yote. Wanasema ni lazima na sharti gavana aweze kufika hapa awaongeleshe, waweze kujua ni nini hasa kinaendelea, kwani biashara yao haiendelei. Tusikie mmoja wawili waweze kutueleza. Bwana Kirui, wewe ni mtetezi wa haki za kibinadamu, nini inaendelea? Hii ni halali?
Asante sana bwana Citizen na wenyeji wa Eldoret. Kwa hakika this is a very big violation ya haki za binadamu. In that county government ingekaa chini na wanabiashara wa deliberate on the best way kwenda outside from here. Other than wanakuwa so drastic, wanaingia wanaanza kupiga watu na kupora watu. Wanapora. In fact, kuna county askaris wanapora watu alafu wanapeleka kwa yard. That is where the major problem is. Kitu ya pili ni ya kwamba hata mpaka dummies, you are not supposed to advertise. Ukiweka ile dummy hii ya kuweka nguo hii, wanakuja wanachukua, wanaona it's wrong. So
Na pengine tumesikia kwamba nguo nyingi zinachukuliwa hazirudishwi.
In fact, ile shida iko kubwa ni ya kwamba wanazichukua na wastaki watu, wanachukua wanaenda kuweka, so which means hii watu wanaenda kuiba. The county askaris wako na enterprise ya kupora mali ya watu, ni kupora, si ati ni kutekeleza mambo ya sheria ki county. County askaris are supposed to come, waambie watu mtoke polepole, na ukikamatwa na vitu yako wanapeleka wewe pale pale, wanakurekodia, wanachukua inventory ni nini na nini imechukuliwa, lakini hao wanakuja tu kama wakora. Zaidi ya hapo, they are never in uniform. Hawezi pata siku moja wako kwa uniform, Hujui kama ni mkora ama ni county askari, wanatembea tu vile wanataka. So Mandago has failed in that department. Nguo ya county government mbona wasivae? Ndio tujue tofauti kati ya criminal na askari wake. Kitu ya tatu ni ya kwamba hao watu, angalia Eldoret leo imesimama, the whole town is stand still. Hao watu wote watafanya kazi gani town hii? This is creation of anarchy. Instead ya it's not a solution, ni kuharibu town, ni kuharibu town kabisa. So Mandago should load, Mandago kuja chini.
Mama, wewe ni mfanyabiashara, duka yako umefunga leo kwa nini?
Nimefunga sababu jana, kama jana niliweza kupatwa na kanjo, wakaweza kutoa manguo za mtumba kwa duka yangu, na wakaweza kusema ya kwamba sitafanya kazi ya mtumba katika CBD. Ile swali niko nalo ni kwa rais wa taifa la Jamhuri la Kenya, Mheshimiwa Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, uko Somalia kupeleka huko peace, na sisi kama watu wa Uasin Gishu hapa tunaumia. Nataka kuuliza swali kwa hiyo serikali yenye tulichagua, ni haki ya kwamba kuuza nguo ya mtumba ni mbaya? Kitu ya pili, mtumba imefungwa, mtumba imefungwa, mtumba hatuoni kama kwamba imefungwa, na kama imefungwa tuambiwe na serikali ya juu mtumba imefungwa. Tunataka sasa kama wafanyabiashara wa mtumba, tunataka hivi, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, ukuja utuelekeze kule tutaenda.
Naam, pale unaona pale watu wameanza tayari mbio pale, mbio za kufa niponye. Maafisa wa polisi wanasema hawataruhusu mtu yeyote pengine kuharibu biashara hapa, na wote kama mpiga picha wangu hata kuonyesha Lulu, pengine nitakuwa Kama mpiga picha wangu atakuonyesha basi msonge msonge tuweze kuona pale. Wote wameanza sasa mbio ya paka na panya hapa, wanasema liwe liwalo, lazima hawataondoka katika mji huu. Watahakikisha kwamba pale Lulu ukiona basi hapo kitoza machozi wameweza kukitupa pale. Oops. Lulu, wacha nikuachie uanze kutazama hii yote hapa, kwani hii tear gas imeanza kututatiza kukohoa. Okay, angalia tu picha.
Sasa kitu gani? Tunaumia sisi. Na hatuendi mahali. Town haiwezi kosa kila mfanyikazi. Eh? Ero. Eh? Unaniona? Ai, kichwa ngumu mambo. Ai bwana, hakuna pia sisi tufanye kazi, hakuna mambo wengine wafanye kazi, sisi tuendelee kufanya kazi. Town ya kila mtu. Town ya Mkikuyu, kila mtu. Eh bwana, hakuna ukabila na tunasimama kidete, hatuendi mahali.
Leo wamenipocket. Wamechukua simu.
Hatuendi, si mchezo, hatuwezi mahali.
Wameweka simu. Wamechukua. Wamechukua moja. Ile umebaki.
Na silikuwa umeshika na mkono simu mbili.
Mimi nakwambia ukweli.
No, pando matai nafanya.
Eh bwana.
Tena nataka tu.
Hiyo tear gas sisi tunanunua na pesa zetu.
Kuna simu nyingine hata mtu bwana.
Bila sisi hawezi nunua tear gas.
Pando nine.
Ama ni aje?
Hata unaenda fanya nini kama
Eh bwana. Unajua wengi wamefanya kazi bwana.
Eh?
Sasa hizi mpaka mtu wa supermarket amefunga. Sisi wote tunaumia mpaka muhindi na manaumia. Eh bwana.
Ndio kisimama kwa polisi. Hana haja na wewe.
Yana haja na wewe.
Anapata mwenye anakimbia. Alikuwa ameenda nazo zote. Yeye nilishikilia moja tu. Nini hiyo? Simu.
Hai. Uchunge, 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 uchunge. Wacha tukae hivyo leo, tukae hivyo. Kama ni aje nani? Muhindi akose kazi, mwenye kona hardware akose kazi, mwenye kona supermarket akose kazi.
Muhindi anafanya kazi huko chini sasa, muhindi anafanya kazi.
Hivyo tu. Tusimame hivyo.
Lakini Mkenya
Tukae tension kila mahali.
Naona yule jamaa anashika.
Wewe nani? Utokeni kidogo.
Ona, ona, mwenda. Mwenda tokeni kwa wanja. Anaitwa Wanyama, Wanyama. Mkula tia